Benjamin Mkapa familia.
Sianzi na hiyo leo, wanakuita Mmongoli Yuda, umewasaliti wenzio.
Siwezi kuwasaliti, hili ni la ndugu yangu Shetani wa Yanga. Baada ya kumpaka bleach ikamkolea, aliungua kichwa mpaka akawa ubongo unanukia.
Hapa la mkewe.
Hili mlia Shetani wa Yanga akataa kulivaa kwa sababu ni jeupe. Shetani wa Yanga tumempaka bleach imemuunguza mpaka ananuka ubongo. Utosi unadunda, utosi unadunda. Ally Kamwe amewapakaza watu rangi za vitumbua. Ila namshukuru jamaa na akili hajapaka bleach.
Mashaka umemkataa Pacome.
Unajua sio wengine tunavaa vilemba vinastiri. Mimi na uwalaza kaka. Yani nina nywele na nywele hapa nina uwalaza hapa ndio maana nimeshindwa kuvaa. Lakini nimemwakilisha kwenye udevu. Ila mimi namshukuru huyu bwana. Ametoka kule kwenye timu mbovu, maana timu inaomgea mateso duniani. Kwa hiyo ameamua kuja kushuhudia. Na hisi uoga tunakutana mara kwa mara. Si ndio hivyo bwana? Kwenye kila mechi za Yanga au kila Yanga inapocheza tulimuona mpaka Morogoro kaenda.
Hapo hapo. Kumbe wewe Mmongoli Yuda.
Mimi nilienda
umewasaliti watu waliokuwa Abidjan.
Mimi ni Morogoro Finance, nilienda kuangalia alikozaliwa ndugu yangu Chasambi. Unajua Chasambi anavyoondoka Mtibwa mpaka miwa ilitikisika, ni miwa ilikuwa inafanya shasha, ilihuzunika. Kwa hiyo mimi Morogoro ni nyumbani, nilienda kuangalia maendeleo ya ndugu zangu Morogoro. Mimi sio Mongoli.
Kwa hiyo watu wakija mnawapokea.
Unajua kuna mpira na papatu papatu. Sasa huyo anafuata mpira. Sasa haiwezekani wewe timu inaenda Morogoro ya kwake lakini utamkuta aendi. Ila Yanga inapokwenda Morogoro anaenda. Huyu anafuata mpira au anafuata nini? Huyu anashindwa kuzungumza ukweli. Anafuata pira winome hivi
Golden Nifu.
Na anajua kabisa msimu huu tunakwenda kutangaza tena ile ndoo ya Golden Nifu, kwa sababu misimu 10 hawatobeba ubingwa wa mabwana. Hebu angalia tangia nchi yetu ipate uhuru, timu gani imerudi na medali za kafu? Yanga. Hebu angalia Boko mpaka nazeeka haijui medali ya kafu inavaliwaje. Lakini
umesikia kwamba wewe kuna swala moja kwenye mechi za Simba huonekani kama unavyoonekana zaidi kwenye mechi za Yanga. Kwa nini?
Mimi ni kamati binafsi, kamati ya ufundi ya kuminya Yanga draw au asipate point. Kwa hiyo hata mechi ya leo nimekuja kwa malengo hayo na mambo mawili mawili. Yanga akifunga nitashangilia. Yanga
Basi. Yanga akifunga atashangilia, umemsikia?
Ule huyu muongo huyu. Tena anaweza nikasema kwamba kama amekuja kwa nia ya nitamgia jezi. Yaani sasa huyu unajua kwanza wako wawili ujue. Kuna yule mwenzie yule.
Yule ni Yanga, yule ni kondoo aliovaa ngozi ya mbwa mwitu. Yule ni kondoo aliovaa ngozi ya mbwa mwitu.
Ila mimi nimshukuru. Nimshukuru kwa kufata timu bora, timu inayopiga blockbuster one mizeli. Anafuata na yeye avae medali msimu huu. Utakaje na timu mpaka wachezaji anakwenda kuzeeka. Haijui hata medali ya kafu inavaliwaje. Na ndio maana huyu kila Yanga inapocheza, hebu umkose na mwenzie mchome. Kwa hiyo nikupongeze kwa kufuata wewe utaki mateso. Na wasi na hisi umeiona ile mechi ambayo wamecheza jana kule. Sasa huyu mwamba huyu ameona kwenye mechi za kimataifa hivi punde maji na mafuta anakwenda kujitenga ama inakwenda kujulikana. Hatuwezi kuishi kama kambale. Unajua kambale hajulikani baba, hajulikani mama, hajulikani mtoto, wote ndevu. Kwa hiyo huyu anataka kwenda kuungana na sisi, anataka jitenge na wenzie, kwa sababu kwenye mechi ya kimataifa huyu namuimbia. Baada ya kutoa sare jana kule, nimekatunga mpaka kanyimbo.
Inaitwaje?
Kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana kwa baba, kwa heri tutaonana. Huyu bwana tutaonana msimu ujao. Hivi anakwenda kwenye mechi ile ambayo ametoa sare jana. Sasa leo anacheza Wydad dhidi ya nani? Wa Makilikili. Sasa Makilikili leo anashinda kule. Anakuwa na pointi zake 7. Huyo anabaki na 6. Sasa kwenye mechi za mwisho Makilikili anahitaji pointi hii. Kwa Mkapa hapa. Tena Makilikili akija vizuri vizuri, huyo anakuja kufa hapa hapa. Anatokaje tokaje kwa pira lake, kapelekewa pira winome na sasa kimemwasa ulimi umemtoka kama nyoka jana kule. Sasa anakujaje kutoka kesho? Bwana, kwenye mechi za kimataifa huu ni wakati wa watu kwenda kupanda vimbinyiko na kuna watu wataendelea kupanda ndege. Wakati wake kwenda kupanda vimbinyiko umeshafika Mbezi.
Tumsikie na yeye mwenyewe. Kwanza umeikubali Yanga, umekula Kipacome, hakuna mtu ambaye ameitikia swala la Kipacome hapa. Nawaona wewe na kuona na yule pale mwenzio Pacome Dei, afu kavaa jezi ya Simba kachapisha Pacome Dei. Lakini pia namuona mwenzie Mmongoli yule, wanamuita Mmongoli siku hizi.
Yule ni Mmongoli kweli. Bwana kikojozi apati usingizi ugenini. Kila akijigusa anahisi kajikojolea. Mimi kwa upande wangu asiwaoni kabisa Yanga leo wakiweza kuvuna alama kwa FC Belouizdad. Unajua leo ni kama fainali ya kundi tukiongea mpira. Belouizdad anazitaka alama, Yanga anazitaka alama. Yoyote ambaye ana win leo anaweza kusogea, ambaye ana lose leo ndio anadidimia. Yanga ni wakati wa kuonesha udogo wake. Belouizdad kwenye haya mashindano kaka ni mkubwa. Uwezi ukaja kwa Belouizdad unaenda kupambana unamtishia Bleach. Belouizdad na Bleach anaona kama anacheza na warembo. Anaona anacheza na madada wa Kimboka. Belouizdad anatakiwa umpige kimpira. Ni watu ambao umeona hata kwenye mechi yao ya mwisho ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya mwisho walikuwa wanacheka cheka. Lile tabasamu na kile kicheko kinaonesha kwamba Yanga leo natakiwa wapange timu nzima mabeki ndio waweze kuwazuia. Mechi ya leo ni ngumu sana sana. Baada ya dakika 90 kitu pekee ambacho Yanga watakuwa wamefanikisha ni kuwapaka watu bleach tu, lakini sio kuwini point tatu. Siwaoni Yanga kwenda kumtoa Belouizdad. Belouizdad wanajua haya mashindano, ni wazoefu, wana miaka mingi na wanajua nini wafanye ili kusudi waweze kupata pointi ya ugenini. Kwa hiyo Yanga hata waingie na majini leo hawawezi kushinda blaza.
Kwani sisi tumepaka hii bleach kwa sababu mimi naweza nikasema huyu Mwarabu wa mchongo. Yani tumeipaka ile bleach, tunajua hawa wamechukua zile video za Pacome jinsi anavyowawambaga. Sasa wamechukua zile video wamemgea nani Mwarabu. Kwa hiyo sasa ili kumchanganya sijulikane Pacome ni yupi, mpaka wachezaji wote, mpaka na mashabiki, mpaka na viongozi. Kwa hiyo zile video ambazo mmewapa wale nani wale, mmewadanganya. Tena huyu
Chama. Mimi na kachupa ka bleach, maendeleo hayana chama. Mimi na kachupa ka bleach. Ila nitapaka ndani ya uwanja. Kama nitamwona Engineer Hersi amepaka bleach, kaka mimi nitapaka.
Kwani upake mara ngapi na wakati wigi umeshavaa tayari? Huyu apake mara ngapi?
Wigi la shetani wa Yanga.
Ah, mimi najua umevaa wewe. Eh bana, ngoja kuna mse, ngoja wahenga alisema mkamatwa na ngozi ndo mwizi. Ndo mla.
Shetani wa Yanga anajaribu
mkamatwa na ngozi ndo
anajaribu kulikimbia. Wanajaribu kukimbia uhalisia, lakini mechi ya leo kaka nakuhakikishia hawatoki. Baada ya dakika 90 kitu pekee ambacho Yanga kwanza brother, sasa hivi nashindwa kumtofautisha, nashindwa kumwambia binti yangu kwamba Ally Kamwe na yule Zuwena wa Diamond, yupi ni Zuwena, yupi ni Ally Kamwe. Naona watu wameungua
Yeah.
Alafu unajua sema haya matoto nashindwa kuongea ukweli. Jamani, maendeleo makubwa ya mwenzio, kwa nini usiyapongeze? Hawa wanaona wivu. Tulianza Max Nzengeli, hawa wote walichomekea hao. Unaona bana, Max Nzengeli hiyo. Tukaja na Aziz Ki, wote wakakunja vinjunga. Tukaja na Bakadei wakavaa misuli, si ndio? Ngoja tukaja na GSM, wote wakaja kusherehekea wakapaka GSM. Sasa wao kule mbona kuna mchezaji mzuri mzuri tu wakimuita ndio siku yao kwenye mechi ya dhidi ya Makirikiri hapa ambayo itaenda mjini. Kapombe watakuja na madumu ya pombe hapa.
Sikia.
Bwana Bakadei, mimi unajua nilikuja na msuli kweli na akili, lakini nilichanganyikiwa. Nilivyoambiwa Bakadei nikajua enongi inoka banka. Ndio kilichonichanganya.
Bana, huyu anashindwa, huyu kwanza, huyu muongo, huyu anang'onga wenzie huyu. Ndio maana nimekwambia huyu kwanza, huyu Yanga huyu. Huyu mdomoni Simba, ila hizi nguo kavaa kuwapoteza maboya wenzie. Hebu angalia wewe, wafuatilie mechi zote za Yanga, wapo mpaka Morogoro upo. Hapo anashindwa Mkoani yumo.
mkoani. Alafu kabana gari moja na mashabiki wa Yanga.
Mi lift unajua wachezaji wa Yanga wanapenda kuungaunga ile miungo wanaita. Kwa hiyo niliwaungia teni wakanibeba. Unajua siku ile ya mechi, baada ya mechi ya Yanga kesho yake Simba wanacheza. Kwa hiyo mimi niko Morogoro, Simba ikagailishwa. Kwa hiyo nikaenda kuwaona Simba wenyewe wa Morogoro Mikumi. Kwa hiyo ibidi niende Mikumi nikawaangalie Simba kwa sababu ni yule yule mnyama, ila Simba yule ni king of the jungle. Bwana jana bwana da Sadio Kanouté kafanya watu. Unajua mimi nilikuwa nimeshaandaa nauli ya kwenda kuifuata timu Dubai, kwenda kuipokea. Sadio Kanouté dakika 48 katunyima goli, katunyima furaha Yeye na nyavu.
Yeye na goli.
Yani goli lilikuwa mbali, yeye na nyavu katunyima goli. Lakini kwa upande wangu mimi tunakuja kucheza mechi ya mwisho hapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hiyo timu inatoka kusini mwa jiji la Gaborone, kilomita 16 kutoka lilipo jiji la Gaborone. Hao ndo wachimba madini ya rubi ghali zaidi duniani. 2016 na 17 walishawahi kutulaza na viatu hapa, walituchanganya na ngano wakatukanda.
Shetani, mzee Dobolo.
Kwanza
malizia na leo.
Asimlaumu tu huyo Kanouté. Na yule mchezaji wao aliopigwa yule
Fred Michael Kobla.
Alitaka kumwiga pa nani, alitaka kumwiga nani? Umepigaje pigaje hapo? Gwede Gwede, namuita Haaland. Kile kichwa alichopiga kichwa cha mshanga. Sasa huyu yule mchezaji wao yule nani Fred Michael yule alitaka kumuiga nani? Alitaka kumuiga Gwede Gwede. Kile kichwa baada ya kupiga hivi, amepiga hivi, yani amepiga hivi kana anakandamiza chini. Unafungaje goli kwa kupiga hivi? Nimesema mna amepigwa.
Gwede kapaka bleach.
Yeye naye yani wachezaji wote amepaka.
Hapo ndo mliko feli. Unajua bleach inaongeza uzito. Gwede mwenyewe ana kilo 69. Ukija ukimuongezea na bleach kilo zimeongezeka. Kwa hiyo leo Leo ndo tutaona ule ubora wa Gwede. Wamemuimba kaifunga kile kitimu ambayo mipira ilikuwa na mgonga gonga inaingia yenyewe. Leo ndo tutaona ubora wa Gwede Joseph Ugwadu.
Basi mzee Odopolo na ndugu yangu William Mongoli, tukutane baada ya dakika 90.
Mimi shujaa. Lesi IP Yanga.
Alafu malizieni, shabiki wa Yanga anayevaa jezi za Simba.